Baada ya kupokea tuzo, maana kilichokuwa kinafuatia ni kuja kujitambulisha kwamba mimi ni nabii, ni nani. Sawa. Kwa shetani sasa akatumia mbinu sasa anataka kunichafua kabla sijajitambulisha. Ndio mchezo alikuwa anafanya nini? Anataka kuufanya. Kwa Mungu akaniambia angalia, lakini usiongee. Sawa. Na mpango ulipangwa mwezi wa 8. Na ila tu nimefurahi, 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 sawa. Ila sasa leo nataka nikwambie kitu, nikufunulie siri, sawa? Mtu anayeratibu hivi vikundi au mtu aliyetengeneza hivi vikundi ni Petrida. Ufunuo 2:28 huko anasema hivi, sikiza vizuri sasa. Anasema hivi, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa. Umeelewa? Amesema atakayetunza matendo yangu mpaka mwisho. Hajasema atakayetunza matendo yangu mpaka kufa. Kwa hiyo sina shida naye. Mimi shida yangu ni kukueleza namna ambavyo neno hili limetimia, sawa? Na namna ambavyo nani anaratibu huu utaratibu, yani kuzimu inamtumia nani kufanya huu mchezo, sawa, wa kunichafua, sawa? Mimi na huyu nani nabii wa uongo na nani ametoka kuzimu anayetetea watumishi wasisemwe, kwa sababu mimi ni nabii na ndio nimetumwa kazi yangu hiyo kuwasema, yani kuwafichua, sawa, maovu yao. Sasa mimi nimetumwa kufanya hiyo kazi, alafu yeye anapinga kwamba kwa nini unawasema, anawatetea. Umeelewa? Tuachane na hayo. Mimi na yeye nani ni muongo? Sababu mimi nina mwezi mmoja, nina miezi miwili nyuma nishasema kuna vikundi vitakuja yani najua kuna kitu gani kinakuja mbele. Nikasema kuna vikundi vinakuja kunichafua. Sawa. Lengo lao litaka vinichafue kabla sijajitangaza. Na Mungu akanifunulia, ndio maana Mungu akanifunulia. Kwa hiyo vimeshafeli sasa hivi. Vinakuja vinaibuka wakati muda umeshaenda. Umeelewa? Haya. Mimi na wewe nani wa uongo? Mimi nishakutabiria wewe utakuja kunichafua kabla hujaja kunichafua. Sasa mimi na wewe nani ni wa uongo? Mimi na wewe nani ni uongo? Yaani nishasema miezi miwili nyuma kwamba kuna kikundi cha watu kitakuja kusema huyu ni nabii wa uongo. Si nilisema? Na wewe umetimiza kilichokisema mimi. Yaani unabii nilotamka, neno nilotamka mimi kichwani mwangu hapa ambalo Mungu alinifunulia, na tayari wewe ndio umeshaitimiza. Si tayari umeshaibuka unaanza kupinga. Sasa mimi na wewe nani wa uongo? Au hizo video kuziona huko nyuma? Yaani nimezungumza makusudi ili vikundi hivi vikija, yani nyinyi mkija ijulikane kabisa nyinyi mmetoka kuzimu, na nishaongea kabisa hivi vikundi vinatoka kuzimu. Na wewe unajiita kwamba una Mungu. Wakati nishazungumza kabisa, utaona anataka kuja kunipinga ni mtu aliyetoka kuzimu. Si niliongea hapo nyuma? Mbona Mbarikiwa amepata matatizo na mtoto wake, mbona mjaibuka kumzungumzia Mbarikiwa, kumtetea Mbarikiwa? Mbona mjainuka kumtetea Mbarikiwa? Mnainuka kuwatetea manabii wa uongo. Labda nikwambie, nishaenda polisi, nishapelekwa polisi zaidi ya mara 2. Umeelewa? Na Bwana ananiambia utaenda polisi mara kadhaa. Nikwambie kama hujui. Unafikiri kila kitu tunakitangaza hapa. Nishapelekwa polisi, nishapelekwa mahakamani kwa taarifa yako, kwa sababu ya Injili ya Kristo. Na tunahubiri, nadhani tunahubiri tu kisimple, kirahisi rahisi tu. Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Leo kuna jambo nataka nizungumze, sawa? Japo sitaki kuonekana najibizana na huyu mtu, sawa? Ila nataka nizungumze kuhusu huyu mtu, sawa? Wewe ambao unasema tuna mambo tunayozungumza na nabii tunazozitoa huwa hazitimii. Je, hili halijatimia? Nilikwambia kuna kikundi cha watu kitakuja ambao unaona ni watumishi wa Mungu, kitakuja kimetumwa kunichafua. Sawa? Si nilikwambia? Je, haijatimia? Miaka 3 nimekuwa nikihubiri na nikisema Hao watumishi waovu. Sawa? Na ndo mimi ndo nimeanza kusema na wengine ndo wanafuata. Naona manabii wengine na watumishi wengine ndo wanafuata. Amen. Amen. Mimi ndo nilianzisha hicho kwa sababu Bwana ndo alinituma kwa ajili hiyo, kuwaweka watu hadharani, kuwaanika ili watu wa Mungu waokolewe juu ya watu hao, juu ya waovu hao. Sawa? Je, unabii niliyokuambia kuna vikundi, onyo kwa kikundi ambacho kimetumwa kutoka kuzimu katika watumishi ambao nadhani ni watumishi wa Mungu. Sawa? Lakini kuzimu nataka ifanye kazi nao kwa maana hawajakomaa. Amen. Nilikwambia wewe nabii, je, haujatimia? Haujatimia? Na nilikwambia watumishi wa Mungu ambao wanafanya hiyo kazi, nikwambia ninawajua wote. Je, nikutajie? Nikwambia nitakutajia baadaye, si ndio? Sasa je, haijatimia hii? Miaka 3 nahubiri. Kwa nini kabla hawajaja kunichafua mimi nimekwambia kuna kikundi kinakuja kunichafua? Kwa nini? Kwa sababu nimeona mkakati mzima. Amen. Sasa leo kwa sababu ya huyu mtu, sio kwamba namjibu. Mimi ninachoongea hapa, naongea kile ambacho nilikiongea mwanzoni. Sawa? Kama Bwana alivyosema nisimjibu kipindi kile IBM, lakini nilizungumza baadhi ya mambo lakini sikumjibu. Na huyu sitamjibu wala sijibizani naye kwa sababu hajui Biblia. Sawa? Mimi naangalia kinafuata kile ambacho Mungu ananiambia, sio mtu. Watu wengi hawajui Biblia na huyu hajui Biblia. Sawa? Kwa hiyo sina shida naye. Mimi shida yangu ni kukueleza namna ambavyo neno hili limetimia, sawa? Na namna ambavyo nani anaratibu huu utaratibu, yani kuzimu inamtumia nani kufanya huu mchezo, sawa, wa kunichafua, sawa? Sasa naomba kuuliza swali. Na wewe unanisikiza, naomba nikuulize swali. Hivi mimi na huyu nani nabii wa uongo na nani ametoka kuzimu? Anayetetea watumishi wasisemwe, kwa sababu mimi ni nabii na ndio nimetumwa kazi yangu hiyo kuwasema, yani kuwafichua, sawa, maovu yao. Na nikakwambia hata kama nabii ni wa uongo, wewe kama hujatumwa na Mungu kumsema, atakupiga katika mamlaka yake ya kishetani. Si ndio? Sasa mimi nimetumwa kufanya hiyo kazi, alafu yeye anapinga kwamba kwa nini unawasema, anawatetea. Umeelewa? Tuachane na hayo. Mimi na yeye nani ni muongo? Sababu mimi nina mwezi mmoja, nina miezi miwili nyuma nishasema kuna vikundi vitakuja yani najua kuna kitu gani kinakuja mbele. Nikasema kuna vikundi vinakuja kunichafua. Sawa. Lengo lao litaka vinichafue kabla sijajitangaza. Na Mungu akanifunulia, ndio maana Mungu akanifunulia. Kwa hiyo vimeshafeli sasa hivi. Vinakuja vinaibuka wakati muda umeshaenda. Umeelewa? Haya, mimi na wewe nani wa uongo? Mimi nilishakutabiria wewe utakuja kunichafua kabla hujaja kunichafua. Sasa mimi na wewe nani ni wa uongo? Mimi na nani ni uongo? Yaani nishasema miezi miwili nyuma kwamba kuna kikundi cha watu kitakuja kusema huyu ni nabii wa uongo. Si nilisema? Na wewe umetimiza nilichokisema mimi. Yaani unabii niliotamka, neno nililotamka mimi kichwani mwangu hapa ambalo Mungu alinifunulia, na tayari wewe ndio umeshaitimiza. Si tayari umeshaibuka unaanza kupinga. Sasa mimi na wewe nani wa uongo? Au hizo video kuziona huko nyuma? Yaani nimezungumza makusudi ili vikundi hivi vikija, yani nyinyi mkija ijulikane kabisa nyinyi mmetoka kuzimu, na nishaongea kabisa hivi vikundi vinatoka kuzimu. Na wewe unajiita kwamba una Mungu. Wakati nishazungumza kabisa, utaona anataka kuja kunipinga ni mtu aliyetoka kuzimu. Si niliongea hapo nyuma? Ninawasema watumishi wa Mungu, mbona Mbarikiwa amepata matatizo na mtoto wake, mbona mjaibuka kumzungumzia Mbarikiwa, kumtetea Mbarikiwa? Mbona mjainuka kumtetea Mbarikiwa? Mnainuka kuwatetea manabii wa uongo. Alafu angalia mtu alivyokuwa muongo yani. Anakuambia eti nataka nikufunulie na watumishi wote ambao wametumwa na kuzimu. Sawa? Amen. Na ndio maana nilikwambia ile video ile nimetangaza vita, na hii ni vita. Amen. Bwana asifiwe. Kuna ule wimbo fulani hivi kabla hatujaokoka tulikuwa tunasikiliza unaita leo ndio leo, asiye na mama asiye na mwana abebe jiwe.
Lazima kombe lichukuliwe kati ya timu ya malaria na timu ya kati ya timu ya malaria na timu ya ukimwi, sijui hivyo vitu kama hivyo, umesikia? Sasa mimi nakwambia leo ndio leo, sawa? Asiye na Biblia bebe Biblia. Kati ya timu ya Mungu na timu ya shetani. Amen. Nitakwambia kile ambacho Mungu alinionyesha. Sawa. Japo nilikuwa na video nyingi nimezirekodi, nilikuwa ninataka ni mpaka baada ya hizi video kuisha ndio nje nizungumze. Lakini sasa ngoja nizungumze sasa hivi. Sawa. Jinsi mchezo ulivyoratibiwa, sawa, huu mchezo. Sawa? Kwanza unajua kabisa unabii umetimia. Si nilikwambia? Nimeona clip ya nabii wa ishara, nimeona clip ya ujamaa, nimeona clip ya mwingine tena sijui ndio huyu huyu hata sijui. Sawa? Kwa nini? Yaani ujiulize kwa nini miaka mitatu hawakujitokeza? Wamejitokeza sasa hivi. Ujiulize kwa nini? Sasa ngoja nikwambie mpango wa Mungu na mpango wa shetani. Sawa? Yaani nina furaha kuiona hii clip. Nina furaha kuona huu unabii umetimia. Sawa? Kwa sababu umetimia katika muda ambao umeshaisha. Amen. Nilipopokea tuzo. Sawa. Bwana akaniambia angalia kuna kikundi kinakuja. Nimefunuliwa mwezi wa 6. Sawa. Amen. Na lengo la hicho kikundi ni kuzuia kuja kujitambulisha. Baada ya kupokea tuzo, maana kilichokuwa kinafuatia ni kuja kujitambulisha kwamba mimi ni nabii, ni nani. Sawa. Kwa shetani sasa akatumia mbinu sasa anataka kunichafua kabla sijajitambulisha. Ndio mchezo alikuwa anafanya nini? Anataka kuufanya. Kwa Mungu akaniambia angalia, lakini usiongee. Sawa. Na mpango ulipangwa mwezi wa 8. Sawa, mwezi wa 8 ndio mpango ndio ulipangwa. Kutoka mwezi wa 6 ukapangwa, yani umepangwa ufanyike mwezi wa 8. Yani hii pilika pilika hizi, pilika pilika hizi. Sawa. Ndio zilipangwa zifanyike mwezi wa 8. Sawa. Amen. Unaelewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sawa. Mwezi wa 8. Ili kabla sijaja kujitambulisha waanze kufanya hizo pilika pilika. Na mimi nimekutumwa kuja kujitambulisha baada ya mwezi wa 8. Ile tarehe 16 kufika ndo Bwana ananiambia nirudi nijitambulishe. Kwa maana ningejitambulisha kabla muda huo, alafu akaja kunichafua hapa, ingeleta shida. Na ndio maana nilikwambia hili jambo lipo kwenye mtego, maana yake mwezi wa 8 ndio lilikuwa linaisha. Kwa sasa wameanza wakati muda umeshafanya nini? Umeshaenda. Kwa hiyo hakuna wanachokifanya. Nishawaambia watu wanaangamia katika mji na wao wanawaambia wameombea na hakuna atakabaya atakalowakuta. Sasa itajulikana kati ya mimi na wao nani mtumishi wa Mungu. Sawa? Umenielewa? Sasa basi, nimesema nisiende sana mbali huko sana, ila tu nimefurahi, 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 sawa. Ila sasa leo nataka nikwambie kitu, nikufunulie siri, sawa? Mtu anayeratibu hivi vikundi au mtu aliyetengeneza hivi vikundi ni Petrida. Sawa. Hata huyu jamaa kabla hajatoa hiyo clip alinifuata WhatsApp akawa ananiambia nabii wa uongo si nini, nikamwambia hivi aliyekutuma mwambie alishaniambia nabii wa uongo miaka mitatu nyuma. Sawa. Na anaona anazidi kutenda makuu, anazidi kufanya kazi ya Mungu. Sawa. Umenielewa? Akasema nani alinituma? Nitakuonyesha clips, nitakuonyesha message za WhatsApp. Yaani mimi naenda na vitu na ushahidi. Sawa? Amen. Yaani kimwili tunaenda na ushahidi wa namna hiyo. Sawa? Kwa sababu kimaandiko, kama hujui maandiko, atasoma andiko ataitafsiri anavyojua wewe na utaona yuko sahihi. Sawa? Naenda kiushahidi, alinifuata na nikamjibu kwamba aliyekutuma, sawa, alishaniambia hivyo miaka miwili nyuma huko na bado nasonga mbele. Sawa? Yeye amekalia hivyo hivyo alivyokalia. Sawa? Sasa angalia, Mungu aliniambia hivi wakati napambana na miungu ya Ujerumani, hatua ya 7 Morogoro. Mungu aliniambia huyo Petrida ndo adui yako namba 1 kwenye huduma yako. Yaani ni kama yani na Yambe. Ana vikundi vya watu ambavyo ataviandaa hivyo vikundi ndio vikuchafue. Sawa, kwa sababu inaonekana kuongea kwa kawaida imeshindikana. Sasa anatoa sasa vikundi vije vianze kushuhudia uongo. Na kuna baadhi ya wachungaji watashirikiana naye, wakizana wanashirikiana na mtu wa Mungu.
Kumbe anashirikiana na shetani. Na ndio maana hicho kitu kinaenda kwa watumishi wa Mungu. Na kwa sababu anakaa Ujerumani watamwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu yuko ng'ambo. Kumbe anatumiwa na ufalme wa giza kuwatumia mfanye kazi ambayo si sahihi. Sawa. Hiyo ni Mungu anifunulia. Yaani mimi hapa naongea haki ya Mungu, mwenye masikio na asikie. Sawa. Umeelewa? Sasa basi, naona kuna clip zimetrend huko, umeona. Nabii anawatangazia watu wahame, nabii ametangaza mafuriko na wao wamewatangazia watu kwamba wameombea. Kwa hiyo linawauma. Umeona? Kwa sasa ameibuka, sawa. Na nilivyokuambia, sawa. Vikundi hivi vingeleta madhara kabla sijaja kujitambulisha. Sawa. Na ndio maana Bwana akanionya usiongee. Sasa basi, ninachokizungumza hapa naomba unisikie. Kama nilikwambia kwamba kuna vikundi vinakuja na neno hili limetimia mbele ya macho yako, umeona vikundi vimekuja, vimeanza kuibuka vikundi. Je, inapokueleza habari ya mafuriko mbele ya macho yako, unategemea hata kuja? Mafuriko yalitakiwa aje mwezi wa 7, lakini ikaonekana muda, yani mimi nimechelewa. Si nilikuwa nakwambia kwamba kuna kazi naifanya, nasubiriwa nimalize. Sasa nilichelewa kuimaliza hiyo kazi, ikaonekana hakuna muda wa kuwataarifu watu. Kwa hiyo sasa maana yake sasa watu wamepewa miezi 6. Yaani mimi nimepewa miezi 6 kuwatangazia watu. Baada hapo watu wataona kuna amani, alafu sawa. Amen. Sasa basi leo nataka nikuambie sasa kati ya timu ya Mungu na timu ya shetani. Sawa. Amen. Sina haja ya kubishana, najibishana na huyu, sawa? Ila nakueleza kile ambacho Mungu alinionyesha, sawa? Na utimilifu wa hichi ambacho nimekuonyesha, sawa? Ambacho nakwambia, sawa. Sasa basi Mungu alishaniambia kwamba huyu ndio adui yako namba 1 kwenye huduma yako. Sawa. Lakini siku zote mtu anayepambana na mimi anaanguka vibaya sana. Vibaya mno. Sawa. Sasa angalia kile Mungu alichoniambia kwamba huyu ni adui yako namba, yani Petrida ndio adui yako namba 1. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu wote mlikuwa kitu kimoja, yani kwamba sawa sawa na askari ambao wanafanya mafunzo katika kikosi kimoja, katika timu moja, alafu mmoja akaasi. Amen. Amen. Kwa angalia upinzani unakuwaga ni mkali kwa mtu aliyeasi katika sehemu fulani. Sawa? Kwa ndio maana huyu atakuwa ni adui yangu mkubwa, kwa sababu tulikuwa katika nafasi moja, katika renki moja. Kwa ndio anatumiwa sasa kuja kufanya nini? Kupambana. Sawa. Lakini Mungu atashusha chini chini kabisa. Sawa. Naomba nisikize, Petrida unanisikia au nisikii? Sikia, nataka nizungumze. Unaona aliwaambia watu uongo kwamba kuvaa pete sio dhambi kwa sababu nani Mwakasege anavaa pete, Kulola ameenda mbinguni amevaa pete. Yaani neema ya mtu mwingine anailalia mlango wazi. Alafu kaja tena anasema kuvaa pete ni dhambi. Umeona mtu anavyoongea vitu. Yaani anaongea vitu ambavyo vya kufikirika anayoyaona ndo anayaongea, sio kwamba mtumwa na Mungu. Kwa ujuaji ni mwingi, kumbe Mungu anajua. Sasa leo nataka niongee sasa hapa, kila mtu anisikie kuhusu mtu huyu, sawa? Mungu ashanionyesha zaidi ya mara 10 juu, lakini sikuwahi kuongea. Sawa, nalipanga nimalize video zangu zote ambazo nimerekodi, kuna video kama 10 au 20 ambazo bado naziandaa, lakini ambazo zimeshaandaliwa ziko kama 10 bado sijazipost. Umeona? Sawa. Sasa nimesema niweke hii afu niposti tuone. Sawa? Sasa basi huyu Petrida, sawa? Umeelewa? Bwana aliniambia wakati wanapambana na miungu 7 ile ya Ujerumani, akaniambia hivi, kwa sababu huyu ndo alitakiwa nipeleke Ujerumani ili niangushe ile miungu kule. Shetani akamkamata. Kwa hiyo kazi ya Mungu ya mimi kwenda kupambana ile miungu ikawa imeshindikana, yani ameshindwa. Kwa mimi nikaenda Morogoro. Sasa Mungu akanifunulia tena na tena mara mbili juu ya mtu huyu kwamba huyu mtu sasa hivi hayuko na Mungu, na usikae ukadhani kwamba huyu mtu ana Mungu alafu ukaja ukaanza kufanya mawasiliano naye kama zamani, kwamba huyu mtu hana Mungu, kwa hiyo unatakiwa uachane naye.
Yaani usizani kama ni wa kwako tena. Yaani ana Mungu. Sawa. Amen. Sasa basi nataka nikwambie. Sawa. Nataka nikueleze kitu kimoja. Sawa. Huyu Petrida, sawa, Mungu ananiambia, sawa, kwamba ndo anaratibu vita upande wa giza, yeye ndo anaratibu hiyo. Yaani mimi nakemea manabii wa uongo na makosa yao na ushahidi juu, alafu yeye anakuja kufanya nini? Kupingana na mimi. Yaani yeye anataka ile injili, sawa, ya kutokukemea watu, kukemea watumishi waovu. Anataka ile injili ya kusema barikiwa barikiwa, hata kama mtu anawapotosha watu aambiwe tu barikiwa barikiwa. Yaani asisemwe, ndio injili anayotaka yeye huyu. Kwa hata yeye anavyohubiri hataki asemwe. Sawa. Amen. Kwa sababu sijui uko kwa na cheo gani, kama ni mheshimiwa mimi sijui. Kwa hiyo akitaka kama ni anahubiri hawezi kuhubiri ile injili inayopaswa kwa sababu anaogopa cheo chake, heshima yake kwa watu. Sawa. Ndio kitu anachokifanya. Sasa nataka uangalie kile Mungu ananiambia kwamba huyu ni mpinzani wako na ni adui yako namba moja. Cha kwanza nataka uangalie ushahidi huu, sawa. Alivyotengeneza chaneli yake, sawa, akaandika Unyakuo wa Kanisa TV. Mimi channel yangu inaitwa Unyakuo TV. Yeye akaandika channel yake akaandika Unyakuo wa Kanisa TV. Lengo ni kuchanganya watu. Sawa. Umeona original na fake. Ukweli na uongo. Kwa nini channel yake asingeandika Petrida? Au akaandika jina lolote ile, akaandika Unyakuo wa Kanisa TV. Imeanza juzi. Amen. Yaani sasa mimi yani kuna Promova TV, alafu niandike ushuhuda wa Promova TV channel. Yaani channel yangu niandike vile. Umeelewa? Kwa mtu anayejua vitu kama hivi hawezi kufanya ujinga kama huo. Lazima atatengeneza jina lake, atatengeneza namna yake anayojua. Amen. Kwa unatakiwa uanzishe kitu chako, sawa? Huu ni ushahidi wa kwanza. Huu ni ushahidi wa kwanza. Yaani hapa sasa hivi tuko kwenye uzishi wa damu na nyama, ni vitu vitatokea hivi mnaviona. Huo ni ushahidi wa kwanza. Sawa? Ushahidi wa pili, sawa. Huyu kijana aliyezungumza, sawa, aliyekuwa akiongea, ni yeye ndo amemtuma. Si nimekwambia Mungu alivyoonyesha kwamba huyu Petrida ndio anayeratibu, ana kikundi cha watu cha vya WhatsApp sio ya nini vinavyomsikiliza. Kwa atatumia hivyo vikundi, sawa, kutengeneza huo utaratibu, kuratibu hivyo vitu. Sawa? Vile Mungu alivyonielekeza. Kwa hiyo nisisema kwa wakati ule. Sawa? Kwa sababu utamuona huyu anaongea, utamuona huyu anaongea, utaona kama vile kuna watu 10 wameongea, alafu uta react kwamba ni kweli. Kumbe ni kikundi kinachoongozwa na mtu huyu mmoja. Sawa. Umenielewa vizuri? Umenielewa sawa sawa? Sawa. Sasa basi, namba 2, huyu kijana, sawa, aliyezungumza hizi habari, sawa, kwa nini hii habari hajaiweka kwenye chaneli yake ya Unyakuo wa Kanisa TV wakati ni kijana wake, lakini ametengeneza chaneli nyingine sasa ya kufanya hiyo kampeni? Umeona alivyojificha? Umeona ushahidi huo alivyojificha? Yaani kwamba wale vijana wake wale, ili taarifa zije katika chaneli yake ikaonekana Unyakuo wa Kanisa TV anamshambulia Unyakuo TV, wakatengeneza akaunti zao zingine, sawa. Na ili ujue kama huyu mtu ni kijana wake, sawa, angalia video zake, angalia juu kuna nembo ya nani? Kuna nembo ya Petrida. Huo ni ushahidi namba 2, damu na nyama. Nakueleza ushahidi namba 2 wa damu na nyama, sawa? Uelewe, yani mimi naongea kwa ushahidi. Sawa. Umeelewa? Amen. Haya, alisema ameombea nchi, ameombea mikataba, sio ameombea ardhi ya bandari. Ilikuja swala bandari, limekuja wapi bandari? Umesema umeombea wewe. Umesema umeombea. Swala bandari limekujaje? Mungu, yani aliongea hivi kwa sababu alisikia nimetoa ushuhuda kwamba kuna mafuriko yanakuja. Kwa hiyo akatengeneza kwamba mtu hawezi kuombea Tanzania akiwa Tanzania, kwa hiyo nimeambiwa ni mimi niombee. So ulisikia haya bandari ilikuja swala bandari na mafuriko yanakuja hayo.
Ulichoombea nini? Yaani ndio maana nakwambia kazi yake ndio hiyo, kupinga pinga. Amen. Huo ni nini? Huo ni ushahidi wa tatu. Sawa. Amen. Ushahidi wa ngapi? Wa tatu. Kusema kwamba nimeombea sijui nini, sijui nini, bandari kujaji bandari kama umeombea mikataba wewe. Ushahidi wa nne ndio huo. Amesema kuvaa pete sio dhambi, karudi tena akasema kuvaa pete ni sini. Amesema kuvaa pete sio dhambi, karudi tena akasema kuvaa pete ni dhambi. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Sasa basi. Ili sasa nakupa siri. Wale watu waliona niliwaambia wasikilize ushuhuda saa 4 usiku ili wajue kama kweli sio mtumishi wa Mungu, walisikiza shuhuda za Petrida, huyo za Petrida ndo walizisikiliza. Na mwingine akasema ndio maana mimi nikisikia shuhuda zake huwa nashtuka shtuka sana usiku. Sawa. Umeelewa? Nashtuka shtuka sana usiku. Na huyo mwingine ndio kimbembe kilimkuta. Ukisikiza ushuhuda wa Mungu kwamba ukweli ulienda mbinguni nini na nini, ni ushuhuda wa Mungu. Roho Mtakatifu, malaika atakuja kudhibitisha kile ulichosikiliza, hata wakati mwingine na wewe ukachukuliwa ukapelekwa mbinguni. Ndio maana faida, ndio maana ushuhuda kujenga. Sawa. Lakini ukisikiza ushuhuda wa kishetani, yatakuja mapepo, utapambana na mapepo mpaka ukome. Sawa. Sasa hii nakwambia, nataka niende nikupe practical, sawa. Kwanza sasa hivi hizo shuhuda zake anazoshuhudia zisikilize muda huo saa 4 unapotaka kulala. Alafu uone atakuja Roho Mtakatifu, atakuja malaika kukushuhudia kwamba ni kweli, atakuja malaika kupeleka mbinguni. Kama hajaja mapepo kupambana nayo. Sikiza huo muda, yani ushuhuda wake nakwambia sikiza muda huo. Kwa sasa hivi fanyeni hilo zoezi. Yaani mimi naongea na ushahidi, fanyeni hilo zoezi. Alafu mtaona. Sasa basi kitakachomkuta, kwa sababu hawezi kuokolewa, ni mtu wa giza. Cha pili ana kiburi, sawa. Alafu cha tatu anaandaa vikundi tena vya kupambana na nabii. Sawa. Angalia kitakachomkuta. Mungu alichonieleza, sawa, au alichonionyesha. Mimi nakwambia, si upo Ujerumani na ulitaka kufukuzwa, sawa, nikakuombea, kesi zikafutwa, mume wako akarudi vizuri, akaacha pombe, familia ikarudi, si ndio? Si mimi nilikuombea hivyo? Mimi nabii nakwambia, si nilikuombea hivyo? Lakini hukuwahi kumshuhudia Mungu kwamba mimi nimekuombea. Yaani badala ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, sasa unageuka, sasa unaanza kumtukana Mungu. Badala ya kushuhudia kumsifu Mungu, sawa, aliyekutendea, sasa unaamua kugeukia kwa shetani, unaanza kumchafua Mungu. Ndio unachokifanya. Sasa basi, si nilikuombea? Sawa, si nilikuombea na kesi yako ikaisha, si ndio? Mahakamani kesi ikafutwa. Mwanaume akarudi kwenye hali yake kawaida, alikuwa anakunywa pombe, anashinda na pombe, eh? Familia ikarudi vizuri, si ndio? Si mimi ndio nilikuombea? Mimi nabii, si ndio nilikuombea? Sasa mimi nakwambia leo, nakutamkia leo, kwa sababu Mungu amenionyesha unaandaa vikundi vya kuja kupambana na mimi, sawa? Mungu alichonionyesha mwisho wako, sawa? Kitakachokukuta, utarudi Tanzania na utakuwa maskini wa kutupwa. Mimi nakwambia utarudi Tanzania na utakuwa maskini wa kutupwa. Utaishi kwenye nyumba za kupanga. Mimi nakwambia nabii, nimekwambia, nimekutamkia neno hili ambalo anaambia makanisa, mwenye masikio na asikie. Nakwambia hivi, utarudi Tanzania, sawa? Yaani Mungu ashanifunulia kwamba hata kama ningekuja Ujerumani kwa njia nyingine ambayo Mungu angenituma nije, ungesikia kwamba nipo, ungefanya mafigisu, ungeenda kwenye ubalozi, ungefanya mafigisu ili nionekane sifai. Yaani yote Mungu ashanifunulia. Sawa. Ndio maana kazi yake nikaifanyia wapi? Morogoro. Yaani Mungu anajua moyo wako na roho yako. Sasa utarudi Tanzania. Mimi nakwambia utarudi Tanzania. Si niliwaambia kwamba vikundi vinakuja, kuna vikundi vitakuja na si vimekuja. Aliwaambia ni watumishi wa Mungu ambao ninawafahamu na nyinyi mnawafahamu. Nitawasema ambao nikiwasema mtashangaa. Sawa. Si imetokea? Basi tambua na hili ninalozungumza litatokea na litakukuta. Na mbinguni hautaingia. Mimi nabii nimeshazungumza. Sawa.
Huyu ana kikundi cha watu anakiratibu, sawa? Na kwa sababu yuko huko anaamini ni mtumishi kweli wa Mungu sahihi. Akiwatumia vile anaamini kweli mtumishi wa Mungu wa sahihi, sawa? Akiendesha nini, akifanya nini, sio tuseme harambee ya kwa watu kuwachangia watumishi, wanawachangia, wanasema kweli mtumishi wa Mungu. Lakini hivi mimi nikianguka, nani atakayejua? Au David Richard alivyoanguka, nani alijua kama ameanguka? Kama si Mungu kutufunulia. Na ukiona mtu ninamzungumza mara mbili mbili hapa, ujue ni Mungu ameniongoza kumsema huyo mtu. Na Mungu atakapomaliza yani Mungu, Roho wa Mungu atakaposema imetosha, utasikia namuongea. Nilimuongea sana David Richard, leo je, leo umesikia namuongea? Umepita muda gani? Maana yake Mungu amemaliza. Sawa? Yaani huo ni mfano hai. Ukiona ninamuongea mtumishi mara kwa mara, maana yake Mungu amenituma kuzungumza. Sawa? Kwa hiyo nikimaliza kuzungumza, nimemaliza. Sirudi. Nilizungumza manabii wa uongo, nikazungumza manabii wa uongo, nikasema manabii wa uongo, nikawataja na majina. Sasa hizo umesikia nataja majina? Sizungumze, bali nyinyi mnaona vituko kutoka kwa manabii wa uongo, sio? Na mimi nikasema anayekuja kupambana na mimi kusema kwamba mimi ni nabii wa uongo lazima awe na ushuhuda nyuma yake. Yaani yeye ni nani? Yaani yeye ni nani? Yaani yeye ni mtumishi gani mbele za Mungu? Amefanya nini mbele za Mungu? Sawa? Umenielewa? Ndio aje hapa. Manabii wa Mungu walikuwa wanashindana na manabii wa Baali. Kwa nini manabii wa Mungu walikuwa wanakufa na wakakimbia? Kwa sababu walikuwa wanafanya vitu wao wanavyovitaka wao, sio Mungu alivyoagiza. Yaani wao wanafanya mashindano na Baali. Ilitakiwa washindane na Baali kwa neno, wao wanashindana kwa mashindano. Ndio maana Elia alitoka alikotoka akaja kuangamiza Baali yote. Sasa wale manabii wa Mungu na Elia, nani nabii wa Mungu? Wote ni manabii wa Mungu, isipokuwa Elia yuko juu yao. Yaani Elia ni zaidi ya wale. Maana yake Mungu anashusha roho zao saba kwa manabii wake. Lakini kuna nabii mmoja ambaye Mungu anaweka roho zake zote saba kwa mtu mmoja. Ndio kilichofanyika kwa Musa na Elia. Yaani Mungu ameweka roho zake zote saba kwa mtu mmoja. Kwa manabii wengine wapo ambao Mungu ameweka roho yake kwa kila mmoja mmoja, yani roho zake ameweka kila, lakini Musa na Elia, yani Mungu ameweka roho zake zote saba ameziweka kwa mtu mmoja. Ndio tofauti kwa hapo. Sawa. Kwa hiyo kama unataka kushindana, shindana. Kwa hicho ndio kitakachokukuta. Sawa. Na watumishi wa Mungu ambao yeye anafanya uratibu nao. Sawa. Kuna watu nilishawaambia. Sawa. Yaani naweza nikakwambia vitu mpaka ukashindwa hata, yani ukashangaa. Kile ninachotaka kusema kwamba sawa, huyu mtu ana kikundi, sawa, na anafanya kazi na kuzimu na anafanya anaratibu hivyo vikundi. Sasa basi kuna watumishi wa Mungu ambao tayari wanamsikiliza, sawa, na Mungu alionyesha hao wote wako pamoja naye, sawa, ili kufanya vita pamoja na mimi, kunipinga, yani kufanya vita pamoja na mimi, akiwemo Tengwa na akiwemo Malendeja. Lakini Tengwa na Malendeja ni watumishi wa Mungu, lakini huyu anafanya uratibu kwao, anafanya, kuna kitu anakifanya bila wao kujua kama huyu mtu si mtu wa Mungu, lakini kwa sababu yuko huko anajua ni wa Mungu. Labda nikwambie hivyo. Achana ile vita ya kusema kwamba wachungaji makanisa sio nini. Hiyo nilikwambia kuna kikundi kinakuja. Kwa taarifa yako sana nakwambia hivi, wote Mungu alinifunulia wote. Sawa. Petrida, Tengwa, Malendeja alinifunulia, na alinifunulia watu sio kwamba, yani kwamba huyu Petrida ndo anaratibu hivyo vikundi na kwa, yani na kwa nani hao wengine kwamba hawajui kwamba mtu aliye naye si mtu mzuri. Kwa mimi sina kesi na Malendeja, sina kesi na Tengwa. Sawa. Ila tu nilichokuja kuzungumza kwa Tengwa ni kile ambacho Mungu alikuwa amenielekeza kwamba huyu mtu amekosea, huyu mtu amedanganya, amesema uongo. Basi. Kwa kama atasimama na yeye, na yeye nitaleta maono yake ambayo Mungu alinifunulia. Kosa alilofanya, alichukua maamuzi gani? Sawa. Je, maamuzi ni sahihi au si sahihi? Na yeye itakuja kufunulia. Amen.
Na sababu ya watu kumwamini ni nini? Nitakuja kukufunulia. Lakini tambua kwamba unabii umefanya nini? Umetimia. Nikwambia kwamba kuna kikundi kinakuja. Sawa. Nimetoa video kama mbili kuhusu hicho kikundi. Mungu akubariki sana. Ila jua kabisa kama hili limetimia, kama hili limetimia, jua mengine yanakuja kutimia. Si unasemaga anaongeaga vitu achie kuona limetimia, sio limetimia. So umeona limetimia? Nikiangalia clip si na mwezi mmoja, si na miezi miwili toka nimekwambia. Kwa nini siku hii clip haijachukua mwaka mzima? Miaka mitatu imepita. Kwa nini haijachukua miaka useme mbona alitabiri ni uongo? Kwa nini nimezungumza na imetokea? Kwa hiyo nimekufunulia nilichokufunulia, sina haja kubishana nao, kushindana nao. Nimeona clip zao nyingi, kwa hiyo sina haja kuzijibu. Ila nimefurahi kuona sasa kijana huyu wa kutoka Petrida ambayo ni ushahidi wangu mimi wa kukupa wewe. Ndio maana nimekuja kuongea. Hao wengine wanaweza wakaongea lakini hawasijulikani, lakini huyu ushahidi upo kwamba ni wa Petrida, ametumwa na Petrida. Sawa. Na ndo atakaye washawishi na watumishi hao wengine. Umenielewa? Lakini mwisho wake mimi nakwambia utarudi hapa. Mimi si nimeongea, nabii nimeongea. Neno langu alirudi. Sasa tunaona nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Amen. Waliokuwa nakuombea mwanzoni, sawa, mpaka ukanifuata mimi nikuombee, hawa wao warudie wakuombee ili usirudi Tanzania. Lakini umekufa kiroho na hasara yake utarudi hapa na utakuwa maskini wa kutupa. Amen. Imeisha hiyo. Kama una ndugu jamaa wanaweza wakapigia simu mapolisi wanifuate, wapigie. Sawa. Umesikia? Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Kuna kitu nitaka kusahau kukuambia. Hata simu kuna watu wamewatega. Mpigieni simu tumsikie anasemaje. Umeelewa? Umeelewa sijui. Kuna watu wamewatuma kama alivyowatuma hao, sio wa Tanzania, wa Yesu yupo huko, amewatuma hawa wajirekodi. Na ndivyo hivyo alivyowatuma hawa kwamba watrack namba, wachukue namba zangu wazitrack kwamba message gani zinaingia, sijui nini na nini, anatuma message kali ili apate ushahidi, lakini alikosa. Umeelewa? Hicho nitaka kusahau kukuambia. Kwa hiyo utashushwa kutoka juu mpaka chini kabisa. Utashushwa kabisa. Yaani hapa sio pa kupambana mchezo mchezo. Na Bwana alishaniambia sasa ni wakati wa kupambana. Nimetangaza vita. Sawa? Na ninajua vita niliyoitangaza. Amen. Yaani hapa siogopi kupelekwa mahali popote. Labda nikwambie nishaenda polisi, nishapelekwa polisi zaidi ya mara mbili. Umenielewa? Na Bwana ananiambia utaenda polisi mara kadhaa. Yaani utaenda huko mara kadhaa. Kwa hiyo usione ni kitu cha ajabu, ni kawaida kwamba utaenda. Utaenda leo, utaenda huku, utaenda huku, utapelekwa, utatokea tena, utatokea tena, kutokea utapelekwa tena. Nikwambie kama hujui. Unafikiri kila kitu tunakitangaza hapa. Nishapelekwa polisi, nishapelekwa mahakamani kwa taarifa yako, kwa sababu ya Injili ya Kristo. Na tunahubiri, nadhani tunahubiri tu kisimple, kirahisi rahisi tu. Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Nikwambia utarudi hapa na utaenda kukaa kwenye nyumba kupanga. Kabla sijamaliza, nataka tuende kwenye neno moja ambalo la msingi sana ili ujue kama watu hawajui Biblia. Sawa? Ni kama wale wanasema kwamba tunatangazia mafuriko. Mungu amesema hawezi kuangamiza mji, hawezi kuangamiza dunia kwa maji. Sasa Dar es Salaam ni dunia au ni mji? Ndio utajua kwa sababu mtu huyu mtu hajui Biblia, ila anatumia Biblia kujitetea dhambi yake. Sawa? Umeelewa? Yaani anatumia Biblia kinyume. Mungu amesema hataangamiza dunia. Sawa? Kwa sababu kosa alilofanya Sodoma na Gomora ilipasa Mungu aangamize dunia nzima. Lakini akaona hapana. Kwa nini nifanye hivi?
Nitaangamiza wanadamu kwa uovu wao, dunia itaondolewa wakati ulioamriwa, yani mwisho wa yote. Umeona? Sasa mtu anakwambia, ndio ujue kama mtu hajui Biblia, anakwambia imeandikwa Mungu atangamiza dunia, Mungu atangamiza dunia. Na Dar es Salaam ni dunia, si ni mji. Brazil ni dunia, si ni nchi. China kule mafuriko kila siku naona kwenye YouTube. Ni dunia au ni mji? Ndio ujue kwamba hawa watu hawajui Biblia. Sawa. Wala waniti pressure. Watakutia, utakuchanganya wewe ambao hujui Biblia. Sawa. Yaani ukija kwa neno kwa neno huwezi kushindana na mimi. Yaani huwezi kushindana na mtu aliyosoma chuo cha Biblia cha mbinguni. Haya, niambie kuna andiko gani kwamba ninasema kuna chuo cha Biblia cha mbinguni? Haya, na hilo, yani hilo lenyewe lipinge kwa nguvu zote kwamba hakuna andiko chuo cha Biblia hakuna, yani chuo cha mbinguni hakuna Biblia, hakuna mbinguni hakuna chuo cha Biblia bwana. Sawa. Alafu kubali wale wachawi waliookoka wanakuambia kuzimu kuna chuo cha Biblia. Sawa. Lakini mimi mteule wa Mungu, mwana wa Mungu, ninasema na Mungu mbele ya kiti cha enzi kila itopo leo na kuelezea siri za mbinguni, unakataa. Sasa kama wewe sio wa ufalme wa giza ni nini? Unashadadia vitu vya shetani, vya Mungu hutaki kuvikubali. Sasa basi nakumalizia ili ujue kama huyu jamaa hajui andiko, hajui maandiko. Namalizia hii basi, sawa. Lakini nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Unabii kutimia. Alafu umetimizwa na yule yule ambaye Mungu amenieleza. Yaani yule yule ndo amefanya kile kile ambacho nilichokuwa nimeelezwa. Sawa. Sasa maana yake kama umefanya hivi ambavyo nilikuwa nimeelezwa mimi, maana yake subiri anguko lako, subiri urudi hapa. Sawa. Ndio kinachokujia. Maana unapambana na mimi hautabaki salama. Hali hautabaki salama. Yaani na huko kwako kwenye ndoa yako lazima moto uwake. Yaani kuanzia sasa ulivyotengeneza hivi, ulivyoanza kuratibu vikundi vije YouTube kutimiza unabii ambao nimeutaja, basi jua na mengine yote ambayo nimetamka yanatimia. Ndio maana kwako moto sasa unaanza kuwaka. Amen. Ndio utajua. Na uwezi kurudi tena kwenye YouTube ukaja kuomba msamaha. Yaani wewe ni wa kwenda tu. Sawa. Hakuna kitu kibaya kama mtu anakuambia wewe ni wa kuzimu. Yaani wewe unaishi tu lakini wewe ni wa motoni. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Amen. Sasa basi, angalia Ufunuo, angalia Ufunuo anasema eti amepokea tuzo. Na hapa na hilo jambo alishakuja kuniambia kwenye WhatsApp. Alishakuja kuniambia. Sawa. Alishakuja kuniambia. Sijui kama unaweza ukazisoma hizi message, huwezi kuzisoma. Huwezi kuzisoma hizi message. Haisomeki. Mpaka nibadilishe background. Badilisha background hii ndio ongeza kusoma hizi vizuri hizi message. Sawa. Yaani wamekariri ushuhuda unaosema kuna chuo cha Biblia cha kuzimu. Sawa. Hawakujua kama kuna chuo cha Biblia cha mbinguni. Umenielewa? Umenielewa? Hawakuwahi kusikia. Na mimi ndio mtu wa kwanza kuwaambia. Sawa. Hakuna aliyewahi kuwaambia. Sasa ni nani mpaka nakufunulia siri ambayo mkuwahi kuambiwa toka ulimwengu kuwapo? Yesu anawaambia hivi, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hawa hawajazijaliwa, ndio maana anafundisha kwa mifano. Lakini hata manabii watakatifu wa zamani walitamani wayaone haya ambayo yanatokea sasa katika kizazi hichi. Sawa. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mtu hajui Biblia, sawa. Yesu anamwambia Yohana hivi, sawa. Au ngoja niseme kwamba ile fimbo ambayo Musa alikuwa amemwona nayo inafanya muujiza, ile ni fimbo ya shaba kutoka mbinguni. Japo uliona alivunja mti pale, akatumia ile fimbo ya kuchunga kondoo pale, ndo alitumia. Lakini ile fimbo aliletewa kutoka mbinguni ni ya shaba. Na ndio maana alifanya mambo yote yale. Na ilitumika fimbo kwa wakati ule kwa sababu wakati ule ilikuwa ni wakati wa sheria. Anaposema nitampa fimbo ya chuma kuyatunga mataifa, anazungumzia fimbo ile aliyokuwa nayo Musa. Yaani Musa yule aliyekuwa na fimbo ya chuma ndio ameandikwa hapa. Sawa. Na Musa huyo huyo ndo amekuja tena kwa andiko hilo hilo baada ya kupatuza mbinguni. Na Musa huyo kwenye kaburi lake limeandikwa, limewekwa mawe, yani kwenye kaburi la Musa. Sawa. Si alionekana, mimi nilienda kuonyesha. Yaani Mungu alienda kunifunulia mahali lilipo. Sawa. Na hapa palikuwa pana mawe yameandikwa Victory. Victor, yani Victory.
Sawa, maana yake mshindi, yani Musa ni mshindi. Kwa kaburi lake limeandikwa kwa mawe Victory. Na umeona tumepokea tuzo ya mbinguni, maana yake Victory Award. Umeona, yani ni meli iliyopaki nchi kavu sasa imerudi baharini. Yani meli ya zamani imetoka nchi kavu inarudi baharini. Inarudi tena kwa mataifa. Sawa. Ndio mimi hapo. Sawa. Sasa hivi fimbo ya sasa hivi, sawa, anasema kwa chuma kama vyombo vya mfinyanzi, sawa. Sawa. Sasa hivi fimbo ya chuma, sasa hivi fimbo ya chuma sasa hivi kwa kizazi cha imani sasa hivi ni nini? Ni kinywa cha neno la Mungu. Na ndio maana unaona hapa Isaya 42 anasema hivi, atawahukumu mataifa si kwa yanayo kwa macho bali yatokayo kwa Bwana. Isaya 42 nimekuambia, na Bwana ananiambia mimi Bwana nimekuita katika haki na nimekutoa kuwa nuru na agano la mataifa. Yaani Mungu anasema nimekutoa kuwa nuru na agano la mataifa. Sasa kuwa nuru na agano, nadhani kitu kidogo hicho. Wale ambao wanasema turudi kwenye agano, turudi kwenye agano, naambia agano hapa wanakuwa wanakuepesha maandiko kwamba hataki kukubali kweli. Subiri atokee. Anasema hivi, ujue kama huyu jamaa hajui andiko, hajui andiko huyu jamaa. Sawa. Sio niweke clip yake kidogo tusikie, afu nirudi tena hapa. Itapendeza. Asikia. Anasema hivi, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa. Sikia hapo. Sawa. Sikia hapo. Sawa. Hii nataka nikumalizia ili kumuonyesha kwamba jamaa hajui Biblia. Sawa. Yaani ndio nasema unaweza kuwa na hekima kuliko Musa wewe. Yaani unaweza kushindana na mimi kwenye neno, mimi ambaye nimesoma chuo cha Biblia cha mbinguni. Pole sana. Na unaosikiza tu kama poleni sana. Yaani una mtu aliyetoka mbinguni anakufundisha lakini hutaki kusikia, unasikiza watu hao waliofundishwa kutoa sadaka sana ndio kukua kiroho badala ya kushuhudia, kutoa ushuhuda wa matendo aliyokutendea Mungu ndio kukua kiroho, anakuambia kutoa sadaka sana. Haendelea kusikiliza hao. Anasema hivi, shida ya watu wamekariri yale zile shuhuda zile, sawa, zile shuhuda za kuzimu mbinguni wamekariri, sawa, lakini maandiko hawayajui, sawa. Wanasema kwamba walivyokariri zile shuhuda, wamekariri zile shuhuda na kusema kwamba watu wakiwa wameshakufa ndio wanapokea tuzo mbinguni, sawa, wakiwa wameshakufa. Sasa ndio yale ambayo Jackton aliwahi kuniuliza swali kwamba unaendaje mbinguni kuwa hai wakati Luka amesema kwamba wapo katika hawa ambao wamesimama hapa ambao hawataonja mauti kwanza waone ufalme wa Mungu. Si Luka amezungumza hivyo kwamba kuna watu wataenda mbinguni kabla hawajafa, alafu kisha watakufa. Lakini mtu kama anaenda mbinguni hivi hivi nilivyo ni mzima na kurudi, anakataa, anapinga. Lakini andiko limesema, Luka amesema. Sawa. Sasa na huyu naye anasema atakwambia kwamba kupokea tuzo mpaka wewe umekufa. Sawa. Umeelewa? Umeelewa? Mtu anasema hawezi kwenda mbinguni akiwa hai, mbinguni watu wanaenda wakiwa wamekufa bwana. Lakini hajasoma Luka, anasema wapo miongoni katika hao waliosimama mahali hapa, hakika wataona ufalme wa Mungu kabla hawajapata mauti. Hapo atakwambia, akiona ameshindwa atakwambiaje? Ah, walikuwa wanawaambia wale wa zamani. Yesu alikuwa anawaambia wale, sio sasa hivi. Luka 9 mstari wa 27 anasema hivi. Anasema kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atapokuja katika utukufu wake na baba utukufu na wa Baba na wa malaika watakatifu. Alafu anasema nami nawaambia kweli, wapo katika hawa waliosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone ufalme wa Mungu kwanza. Hata waone kwanza ufalme wa Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unamwambia imetokea hivyo anakuambia haiwezekani, haiwezekani. Watu wanaenda mbinguni wakiwa wamekufa bwana. Mtu hawezi kwenda akiwa hai, hajui Biblia kama kuna andiko. Sawa. Na hiyo Petro anakaa anapotosha watu, anaambia kwamba saizi muhuri wa 4, muhuri wa 5 umefunguliwa sasa hivi. Muhuri wa 6 kesho kutwa Yesu anakuja kwenye kanisa. Muhuri wa 5 ukifunguliwa Yesu anaenda kusalimia watakatifu, kasome Ufunuo. Muhuri wa 5 Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Akitoka kuwasalimia anakuja kwenye kanisa. Maana yake muhuri wa 5 Hakutakuwa na vita dunia nzima. Muhuri wa tano kutakuwa na amani duniani. Watu watakapokuona kuna amani dunia nzima, ndipo Bwana anakuja kunyakua kanisa. Lakini sasa hivi dunia kila siku, kila sehemu imeharibika, vita huku, mafuriko huku, matetemeko huku, nasema eti ni muhuri wa tano. Wapi? Acha kudanganya watu. Sawa? Umeelewa? Anakaa na wapotosha watu. Sasa basi, twende kwenye Ufunuo hiyo, sawa? Hiyo Ufunuo hiyo, Ufunuo 2:28 huko. Anasema hivi, sikiza vizuri sasa. Anasema hivi, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa. Umeelewa? Amesema atakayetunza matendo yangu mpaka mwisho. Hajasema atakayetunza matendo yangu mpaka kufa. Unaelewa? Sijui unaelewa. Kuna mtu anaitwa na Mungu afanye kazi miaka 2 tu. Akifanya kazi miaka 2 kwa uaminifu, amemaliza, ameshinda. Kuna mtu anaitwa na Mungu afanye kazi miaka 10 tu. Amen. Umeelewa? Yaani kila mtu na wito wake. Sawa. Umeelewa? Na mimi target kubwa ilikuwa ni miaka 3. Na ndio maana ilipoisha nikapewa tuzo. Sawa. Kwa hiyo amekariri kwamba tuzo anapewa mtu akifa. Anasema ukiyatunza matendo yangu hata mwisho. Hajasema ukitunza mpaka kufa. Hata mwisho. Unaelewa sijui? Haya, tuachane na hayo. Naye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Haya nikwambie. Atakayetunza matendo yangu mpaka mwisho, sawa, atampa mamlaka na kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Sio? Umeona mchezo huu? Yaani maana huyu mtu ametunza matendo ya Mungu, amekuwa mtakatifu, amefanya kazi ya Mungu bila mawaa mpaka mwisho. Yaani maana yake sio mpaka amekufa, mpaka akiwa, yani bado yuko mzima hai duniani, ameshinda ile hatua ya kwanza. Sawa. Kafanya mpaka mwisho. Sasa anasema atakayefanya hivyo, kinachofuatia atapewa mamlaka kuyachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Haya, mamlaka ya kuchunga mataifa kwa fimbo ya chuma, mamlaka hiyo inaitoka wapi? Yaani hayo mataifa unayachunga wapi? Mbinguni unaweza kuchunga mataifa wewe? Wakati mbinguni ni Yesu ndo anayetawala. Hakuna mwanadamu anayetawala mbinguni. Ni Yesu ndo anayetawala. Na Yesu ndo anayeamuru. Na Yesu ndo anayezungumza. Hivi wewe mbinguni utachunga mataifa? Yaani wewe utoke hapa kwenu duniani hapa kwenu mtaani kwenu umekufa leo, umeenda mbinguni kule. Ukifika mbinguni kule utaanza kuwahubiria watu injili kule. Kwamba kuna Wachina, kuna Wakorea, wanaanza kuwahubiria injili kule mbinguni. Wakati chuo cha Biblia cha mbinguni Yesu ndo anayefundisha. Haya, wewe unajua maandiko wewe mpaka uende ukahubiria watu kule mbinguni? Kule ni kustarehe na kusherehekea, sio kuhubiri. Kwa sababu Bwana ni mmoja, mfalme ni mmoja anayetawala mambo yote. Sasa unahubiri nini kule mbinguni? Hilo la kusema kwamba atawapa fimbo ya chuma kuwachunga mataifa, ndo nakwambia hivyo. Mbinguni kule unaenda kuwachunga wewe? Mbinguni unaenda kuhubiri wewe? Amesema mataifa, maana yake kuwachunga ni hapa hapa. Kwani wachungaji wanafanya kazi gani? Si ya kuchunga kondoo, kondoo anazichungia mbinguni, anazichungia hapa. Si unazichungia hapa? Ndio unajua kwamba huyu jamaa hajui Biblia. Anapelekeshwa. Umeelewa nilichokueleza? Umeelewa ile andiko? Anasema nitampa nyota ya asubuhi. Sasa mbinguni kule unapewa nyota ya asubuhi. Ili iweje? Ili iwe nani kule? Ili iweje? Ili iweje kule? Anasema nitampa, anasema nitampa jiwe jeupe na jina asilolijua mtu. Alafu nikakwambia hilo jiwe ndio nyota ya asubuhi. Nikakufundia mafumbo hapo, sawa. Umeona tofauti? Sawa. Kwa nikiweka clip yake au kama ni sijui nimeweka, sijui kama nitaweka au vipi. Lakini unaona anachokiongea, sawa? Yaani hajui Biblia. Yaani kifupi tu nikwambie ndugu yangu au niwaambie, Katika uzao huu hakuna aliye mkuu zaidi ya Musa, kama alivyokuwa Yohana Mbatizaji wakati ndio sasa hadithi alivyo. Na ndio maana nimeona nimesoma chuo cha Biblia cha mbinguni. Lengo ni kukuletea wewe ushuhuda ujue kwamba huyu mtu ana nafasi gani katika ulimwengu wa roho, ana ukubwa gani katika ulimwengu wa roho. Musa aliongea na Mungu katika Sinai wakati ule kwa sababu ni sheria. Na akafanya muujiza kwa fimbo kwa sababu ni sheria, yani tunataka tuone kwa macho. Sawa. Lakini sasa Musa anaongea na Mungu uso kwa uso mbinguni, sio tena katika mlima. Umeelewa? Ndio sisi mwepo sasa hivi, na ndio maana tunasema sana na Mungu. Na nabii gani aliyosema na Mungu sana katika manabii wote zaidi ya Musa? Tukimwacha Yesu, Yesu ni namba moja, ndio yeye ndio kila kitu. Hatumwache Yesu, nabii gani? Kama huyu sio Musa, anayefuatia ni Elia. Na ndio maana lazima waje wakati wa mwisho, kwa sababu hakuna nabii atakayeweza ziki kuu zaidi ya hao makomando wawili. Yaani maana yake hao ndio Mungu ameweka roho zake saba juu yao, kila mmoja kamina zote saba, kuweka tofauti ya huyu na huyu, yaani kuweka tofauti na manabii wa kawaida na manabii hawa. Yaani kama ilivyokuwa Yesu alivyokuja duniani, sawa, na roho zake zote saba, sawa, hivyo hivyo aliteua wanadamu ambao atawakabidhi hayo mamlaka, atawakabidhi hizo roho zake zote saba wafanye kama yeye anavyofanya. Ndio Musa na Elia. Umeelewa? Unaelewa? Ndio maana anasema nitampa ile mamlaka ambayo Baba amenipa. Sasa hapa amesema, ngoja wapi? Ngoja tusome. Anasema hivi, vyombo vya mfinyanzi, atawaponda mataifa kwa vyombo vya mfinyanzi, na nitampa ile kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba. Kwa Yesu atakupa kiti cha enzi. Wewe ndio uwe Yesu mbinguni, au wewe ndio uwe Mungu mbinguni. Kwamba hajui Biblia. Nafikiri mmeshaona wenyewe hajui Biblia. Yaani ukija kwa maandiko ninakukosoa pakavu. Sasa ulichokiongea na mimi nilichokiongea ndio utajua ni tofauti kabisa. Unaishi kwa kukariri maandiko. Tena unapinga kabisa, unasimama mbele za wanaume unapinga kabisa.